Shangazi mtu.
Eh.
Diva the Boss.
Dada.
Sasa bwana harusi mtarajiwa, nimewahi sana. Karibu sana.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama microphone yangu itaongeza sauti kidogo nitashukuru. Kwa kipekee ni washukuru wote ambao wamefika usiku wa leo. Familia nzima ambayo inahakikisha wako bega kwa bega na mimi, na nakumbuka siku chache zilizopita wakati tuko tunasherehekea harusi ya dada yetu Diva, alisema bwana, fanya juu chini, lazima uone wewe moyo wako uweke mahala. Moyo siwezi kumfungua sasa hivi, Zumbura, usijali, najua macho ya watu yako mengi. Lakini dada yangu Diva akaniambia kwamba mimi nishaondoka katika hilo kundi, lakini nakutegemea na wewe muda si mrefu utulize moyo wako sehemu. Lakini haikuwa kauli yake tu peke yake, familia, ndugu, Esma tumesumbuana sana, RJ, na mbona unasubiria nini? Lazima ifike mahala moyo wako uwe na sehemu ambayo unapata faraja, uwe na sehemu ambayo unaridhika, unaridhishwa, sehemu ambayo uko na mtu ambaye anakuelewa, sehemu ambayo unampumzisha, unampunguza kidogo BABALEVO upata kuongea sana kiasi kwa anakutetea tu kisa mambo. Nikamwambia ndugu yangu BABALEVO na management yangu, familia kwa ujumla, kwamba inataka muda uchunguze, utazame, uone kwa umakini ni nani haswa anafaa, kwa sababu kuweka sehemu yako moyo si kitu kirahisi, kitu kizito sana, kinataka uamini, kikupe faraja kweli kweli, na sio faraja za taratibu, za kasi haswa, kasi kweli kweli, unasema kabisa kama hapa mimi napewa faraja. Lakini kabla sijafika mbali, ningesema kabla ya kumzungumza, kumsema, kumtaja, ningeomba sana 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 familia yangu mpya ya upande mwingine nikaribishe. Ndugu MMC mtanisaidia kuletea familia yangu mpya ili kwa pamoja tutambulishe kwa pamoja.